Ukishakubali kuingia kwenye hiki chumba, ni lazima ufuate vigezo vya humu ndani, la sivyo hutakiwi kuwa hapa.
Mimi sio mkaaji wa humu. Umesahau kuwa wewe ndio umenileta hapa kwa nguvu.
Nimekuleta kwa nguvu kwa sababu sitaki ufe. Na ukiendelea na ubishi wako kuiamini hiyo kinga, tutakupoteza muda si mrefu.
Namwamini Mungu na wala siwezi kuvaa ilizi za waganga.
Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi humu ndani hatakiwi kufa mtu yoyote. Unaziona hizi kinga tulizopewa hapa? Mzimu hata afanye nini, hawezi kutufanya chochote. Wakati huo mtaalamu wetu anafikiria namna ya kuja kutoa humu ndani tukiwa wazima. Sasa basi, ni amri, utake usitake, hii hilizi utaivaa tena sasa hivi.
Usitake kutafuta ugomvi usiouweza. Mimi siwezi kuvaa ilizi. Na kama unaona tabu, basi mimi niondoke.
Alafu jua una mdomo sana.
Ha? Kwani we mdomo hauna?
Unasemaje?
Mwache aondoke, usije kusababisha matatizo mengine.
Hali inazidi kuwa mbaya mganga.
Nimeona kila kitu. Imekuwa vyema alipokuja kutokea wewe.
Unamaanisha kwamba
Kutoka kwake pale kumenipa nafasi ya kuingia ndani na kuwapa wale vijana kinga. Ila kuna kitu nimekiona pale ndani. Kiukweli kimenishtua sana. Mpaka sasa hivi bado nawaza ni nini kinachoendelea.
Ni kitu gani tena hiyo?
Kuna kijana mmoja nimemkuta amelala chini, lakini nimeshindwa kumpa kinga. Yule kijana anaonekana na nguvu kubwa ambayo sijui inatokana na nini. Ile sio nguvu ya kawaida na wala sio nguvu ya ule mzimu.
Sasa hiyo nguvu itakuwa inatokana na nini?
Ngoja kwanza nifanye uchunguzi mpaka nijue yule kijana na nguvu inayotokana na nini.
Hakuna kitu cha kuogopa kuanzia sasa hivi, kwa sababu hizi kinga tulizopewa ni imara na zinaonekana zina nguvu sana. Ila hofu yangu ni moja tu, kama tutakubali kumwacha yeye afe, basi tutazidi kuvunja masharti tuliyopewa.
Kama amekataa huwezi kumlazimisha. Mwache tu. Huenda ameamini kinga yake inaweza ikamuokoa.
Ninachomaanisha mimi, kama atakufa basi atakuwa anatuharibia na sisi, kwa sababu mganga alisema kwamba humu ndani hatakiwi kufa mtu, la sivyo tutatoka.
Sasa hapo nafikiri tutafanyaje na wakati amekataa?
Wala usijali, si amekataa kwa hiari. Ngoja nitajua nafanyaje.
Ee Mungu, mimi ni mtoto wa kike, naogopa, naomba unilinde.
Nimesikia sauti ya mdada anapiga kelele. Huyu babu Kishoka huyu asije kuwa ameanza kubaka wadada wa humu ndani. Hey. Haya Ramora.
Tumekaa tumefikiria kwamba kama wewe utakufa, sisi tutashindwa kutoka humu ndani kwa sababu yako.
Kwa hiyo umeamuaje?
Epi, utavaa hii kinga hata kwa nguvu. Halafu sio kwa manufaa yako, ni kwa ajili ya sisi wote.
Benli, mtu akisema kwamba hataki kitu, unaelewa kwamba anamaanisha nini?
Hili sio ombi, ni lazima.
Benli, nimesema siwezi kuvaa hiyo ilizi.
Shika hii hapa ilizi ivae kabla sijaamua kufanya hiki ninachotaka kukifanya.
Benli, mzimu ameingia kwenye mwili wako.
Nani kakwambia uitupe hiyo ilizi?
Najua unaongea sio wewe. Benli, naomba uondoke. Benli, ondoka. Ondoka!
Leo kuna nini? Au na mimi nakufa? Tukio la kwanza limetokea wakati nakuja. Nimefika tu, hata muda haujapita nimepata ndoto kama hii. Hii ndoto ina maana kubwa. Hapa inabidi nianze kumtafuta RK. Sijui atakuwa wapi. Au naye atakuwa tayari ameshakufa.
Usiende kwa kupaniki, nenda kwa wema tu. Natumai ukiongea naye kwa upole Atakubali kuipokea, lakini ukimlazimisha unaweza kazua mambo mengine.
Mimi siendi kumpiga wala kugombana naye, ila akubali akatae, nitahakikisha naikubali kinga.
Kuwa makini tu.
Usijali. Ina maana huyo hajafika hapa au tayari ameshaliwa?
Wewe ni nani? Na umefikaje humu ndani? Ngoja. Huyu mtoto mzuri ametoka wapi? Na amewezaje kufika kwenye hili jumba?